Naam, siku nzuri inaanza namna hiyo kutazama taarifa za michezo zinazoangaziwa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini Afrika, bila kusahau yale yanayojiri kimataifa kwenye The Pitch. Tutaenda kuzungumza mambo mengi zaidi ambayo yanahusu eneo hilo. Kwanza tunaanza kutazama taarifa za ndani ambapo soka letu lina vitu vingi vya kuangalia, wakati ambapo tunajua kwamba kikosi cha Twiga Stars kipo kule nchini Morocco na tayari kimeshakamilisha ratiba zake katika michezo yote mitatu kwenye kundi C. Mpaka sasa, mpaka wanavyomaliza walikuwa na alama moja tu pekee, na jana matumaini yalikuwepo makubwa zaidi kwa Ghana ili waweze kuwachapa na kufuzu hatua inayofuata kama best loser, lakini hali haikuwa hivyo, na jana kikosi cha Twiga Stars kilipoteza kwa mabao 4-1. Nini kilijiri? Tutaenda kuangalia hayo kwa kina pindi ambapo tutaanza kuzungumza yale ambayo yanahusu eneo hilo na Twiga Stars, jinsi ambavyo ilikuwa na wakati mgumu kwenye mashindano ya WAFCON yalikuwa yanafanyika, yanayoendelea kufanyika huko nchini Morocco. Lakini kwa Twiga Stars mambo yao yameishia hapo baada ya kipigo cha Ghana. Lakini tofauti na hapo, tutaenda kuangazia kile ambacho kinajiri kwenye kambi ya Stars iliyopo Ismailia, Misri, na ni maandalizi kuelekea CHAN na Stars, kumbuka ndio itafungua dimba katika mashindano hayo dhidi ya Burkina Faso. Nini kinajiri ama nini kinaendelea kupikwa kwenye kambi ya Taifa Stars? Tutaenda kufahamu. Mwenzetu Saidi Salim Msumi yupo huko na atatuletea taarifa zaidi ya kile ambacho kinaendelea kupikwa kwenye kambi hiyo chini ya kocha Hemedi Suleiman Morocco, lakini pia na makocha wengine wasaidizi kama Juma Mgunda sambamba na Julio ambao wameendelea kuwa na matumaini makubwa kwa kikosi hicho. Tofauti na hapo, tutaenda pia kuangalia yale ambayo yanajiri huko kimataifa, na mbali na hayo tutaenda pia kuangalia kauli ama yale ambayo yalizungumzwa na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji jana usiku, akizungumza na mashabiki wa Simba, akizungumza na wapenzi wa soka wa Simba kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye timu, lakini pia msimamo uko vipi katika hali ya uendeshaji wa timu na mambo mengine mengi akiyazungumza ndani ya dakika 6 za moto. Tutaenda kuzijua pia dakika hizo 6 zimezungumzwa nini ama kimezungumzwa nini katika mazungumzo hayo ya Mohamed Dewji. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Mimi ni Mangasore, tutazungumza naye kutoka Tabata TOT Dar es Salaam, ilipo makao makuu ya Azam TV. Hapa atakuwepo the Heavyweight Pandit Rashid Hamisi, bila kumsahau huyu ni mchambuzi ambaye amebobea kwenye masuala mbalimbali ya michezo, lakini pia ni mbobevu kwenye mambo ya hisabati za michezo, si mwingine Ramadhani Mbwaduke. Niko naye hapa kuweza kuzungumza kwa kina kila ambacho kinajiri katika maeneo yote mbalimbali. Karibuni wote.
Shwari.
Mko shwari?
Kwema?
Tuko poa.
Eh?
Yeah, tuko poa.
Uko vizuri au sio?
Niko sawa.
Sawa.
Leo ndo muda wa kuzungumza zile kauli zako.
Wewe umetumwa Mangasole.
Sijatumwa. Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Karibu sana.
Shukran.
Ya, mara chache nakutana nawe viwanjani.
Asante sana. Yeah.
Hatujawahi kukutana kwenye uchambuzi wa ligi kuu.
Ni kweli.
Au msimu ujao turobo.
Maybe.
Au msimu ujao ukae pale.
Panapo majaliwa inshallah. Yeah.
Pale akae James Samuel au Golison Muro, mimi nikae hapa.
Safi sana. Tatisha. Yeah.
Haiwezekana nini sasa?
Yeah.
Inawezekana vipi?
Inawezekana.
Yeah.
Kwani kimeshindikana nini? Si ratiba zako tu.
Kimeshindikana nini?
Yeah.
Ratiba zangu, ratiba za nani?
Ratiba zako.
Shwari.
Yeah.
Uko poa?
Niko vizuri.
Sawa, tutaangalia ratiba zangu zitakaa vipi. Zikikaa vizuri basi tutakuwa tunakutana hapa kuzungumza.
Ulikuwa uko busy na CDF. Umeona? You never know, unaweza kuwa busy na Chan.
Yeah.
Sasa hivi tena naenda kuwa busy.
Unaenda hata kuwa busy tena na Chan.
Yeah.
Mm.
Sasa inategemeana.
Yeah.
Ligi ikianza utaangalia
Ubize mwingine.
Nitakuwa na
majukumu yale. Na majukumu mengi kaka.
Yeah.
kuna mambo ambayo tuzungumze kidogo kabla tujaanza. Ramadhani Mbwaduke, kuna tetesi nyingi zinazungumzwa kuhusiana na masuala ya usajili mpaka sasa hivi vigogo wa soka la Tanzania, timu nyingine zilikuwa zimeingia hapa, tumaanisha Singida Black Stars, na zenyewe zimeendelea kuwa na mazungumzo mazuri ama zinazungumzwa vizuri kwenye masuala ya usajili.
Yeah. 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 Yeah.
Kitu gani ambacho unakipata kwa sababu wewe ni miongoni mwa wachambuzi ambao umebobea ndani lakini pia nje kwa maana ya Afrika, unajua namna gani wachezaji wana tetesi zinazungumzwa mpaka sasa.
Yeah.
Nini ambacho unakisikia kwenye tetesi za usajili?
Tetesi nazisikia nyingi kama unavyozisikia. Isipokuwa tu unapata ujumbe mmoja ni kwamba wale wachezaji wanaotajwa tajwa wanahusishwa kwenye klabu, uhamisho unahusishwa kwenye klabu mbalimbali, ni kiashiria cha kile ambacho CAF wenyewe wanatambua kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Yaani imeipiga kumbo ligi kama ya Tunisia. Ni ligi ambayo ina fedha nyingi sana, Azam Media na washirika wengine Kama NBC wamefanya kwa mfano bingwa msimu huu kwa haraka haraka ni milioni 650, sio? Sasa inafanya ni ligi miongoni mwa ligi tano bora kwa kulipa sana katika ligi yake. Kwa hiyo unaona ni ligi namba 5 kwa ubora kwa uwanjani, ligi namba 5 bora kwa fedha, lakini ndo ligi pekee Afrika ambayo mechi zake zinaonyeshwa mubashara 100%. Wanaofuatia kwa mbali Afrika Kusini asilimia around 60. Yaani ni Tanzania tu kupitia Azam Media inaonyesha 100%. Sasa ligi ya namna hii ushindani wake una attract, unavutia wachezaji ambao wenye wasifu mkubwa, ambao nao kuna vikumbo, kwa sababu ndani ya ligi kuu Tanzania bara pia pana wakubwa wakubwa wenye fedha, wenye kuweza kuamua Chidi Hamisi njoo huku, alafu Mangasolo anasema huyu kakupa 2 mimi nakupa 7, yani anaongeza 5. Alafu huyu alopigwa bao, huyu alotoa 7, huyu anakuja tena anakuja na 10.
Sawa, katika hizo tetesi ambazo unazisikia ni mchezaji yupi ambaye unamsikia mara kwa mara anatajwa kujiunga na ligi kuu ya NBC?
Ndio kiashiria hicho. Wengi wengi miongoni mwao nasikia kwa mchezaji kama Celestine Ecua, MVP ligi kuu ya Ivory Coast.
Miongoni sasa hapo Celestine kidogo kwenye takwimu.
Yeah.
Kwenye takwimu za msimu uliopita alipiga mashuti mangapi on target?
Msimu uliopita. Nakupa tu mabao msimu uliopita kwa sababu huyu alikuwa Zoman.
Ndio.
Zoman mpaka wakati wa dirisha dogo wenye fedha ASEC Mimosas sijui aliwashawishi nini Zoman wakamtoa kwa mkopo. Akiwa kule amefunga mabao 7, ametoa assist 4, kachangia mabao 11. Alipokwenda ASEC Mimosas akafunga tena mabao 6, assist 6. Kwa hiyo unaona goals involvement kwa ujumla ni mabao 23. Lakini kutua tu ASEC akaisaidia kwenda mpaka robo finali, akatoa na RS Berkane katika kombe la shirikisho. Alicheza mechi 5 lakini alifunga mabao 2 dhidi ya Orapa United. Unaweza ukaona namna gani ambavyo ndani ya muda mfupi, si unajua ile kuna ile muunganiko bado, huyu unajua tumvumilia. Yeye kafika saa hiyo ame influence game kwenye kikosi cha kocha Julien Chevalier. Lakini unaona kwa mtindo huo matokeo yake akawa ni miongoni mwa MVP. Sasa ligi kuu ya Tanzania bara misuli yake pia inadhihirika kwenye namna inavyoweza kuvuta wachezaji bora kutoka katika ligi nyingine bora. Ligi kuu ya Ivory Coast ni ligi namba 10 kwa ubora barani Afrika. Ma MVP wake wote hapa mfululizo kwa msimu wa 4 huo wanakuja Tanzania.
Wanakuja Tanzania.
Anzia Stephane Aziz Ki, fikiria Peodoh Pacome Zouzoua, fikiria Jean Shaua, huyu naye akija anaongezea. Alafu wale wanaofuatia fuatia nao wako hapa. Josephat Athubada unavyosikia, Andy Kofi Cyril unaposikia, Frank Kasi,
Mfano Frank Kessie.
Frank, yes.
umeshaona ni wengi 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 wengi.
Kessie
Lakini kesi Asinki.
Asinki.
Thamani yao hivi, thamani yao inakuwa inalingana na kile ambacho wanakizalisha kwenye miguu yao, wanakizalisha uwanjani, kwa sababu hizi tetesi pia zinaambatana na fedha ambazo zinatajwa kuwa ni kubwa.
Fedha.
Muda mwingine unasikia kwamba usajili huu kwa gharama hii, lakini mchezaji akija anakuwa ni tofauti na kile ambacho kilitolewa kwa ajili ya kumpata.
Yeah. Sasa inategemea kwa sababu mpira wa miguu nao ni kamari, lakini wengi wao wanafanya vizuri. Nikupe mfano. Stephane Aziz Ki msimu uliopita ndio top scorer, ndio MVP, ndio aliongoza kupiga mashuti katika ligi, akapiga mashuti 90, 52 on target, kafunga goli 21.
top scorer.
Alafu ni katika kundi la wapili kutoa assist nyingi alikuwepo, akatoa assist 8. Sababu namba 1 alikuwa Kipre.
Sawa.
Jean Ahoua hapa tunapozungumza ndio top scorer, goli 16, top assist provider ndani ya Simba assist 9.
Sawa Ramadhani Mbwaduke.
Kacheza dakika 2000 tu. Kaongoza kwa mashuti ligi kuu, mashuti 72.
Muona sasa.
42 on target.
Shikilia hapo wakati tukijiandaa labda msimu ujao tutazungumza hayo wakati
Yeah. Yeah. Usijali.
Bora ingia uoga.
wa build up. Sasa nilikuwa najaribu tu kuchokoza kile ambacho Ramadhani Mbwaduke
Yeah.
Yeah.
anakisikia kutoka kwenye mitandao mbalimbali, kwa sababu kipindi fulani aliniambia kuna mchezaji alikuwa anataka kwenda Ufaransa, mpaka anamwambia Mbwaduke mimi naenda Ufaransa, baadaye anamuona yupo Dar es Salaam, yupo Tanzania.
Yeah. Yeah, ni kweli. Mpaka na visa. Yeah.
So ni miongoni mwa
Na visa hadi Ufaransa.
Yes, na visa kabisa alisha.
yes, miongoni mwa wachambuzi ambao wanaweza pia wakajua na
Alafu akaja Tanzania. Na sio Simba, sio Yanga, sio Azam.
Acha bana.
alienda zake kulima huko alizeti.
Zabibu au?
Sasa tuendelee kutazama kile ambacho tunazungumza. Nilikuwa nachokoza tu kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa zaidi mitandaoni kuhusiana na eneo la usajili, wakati huu ambapo Tanzania inashuhudia mambo mengi yakizungumzwa. Je, nini ambacho kitajiri kwenye soka letu? Muda si mrefu tunaanza soka letu. Naam, jana majira ya saa 4 za usiku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji Alizungumza na mashabiki lakini pia na wanachama wa klabu ya Simba kupitia mtandao, na miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa ni kuhusiana na swala lake la uwekezaji, namna gani ambavyo amewekeza kwenye klabu ya Simba, lakini pia maandalizi kuelekea msimu mwingine mpya ambao utakuwa na mambo mengine tofauti. Nini ambacho amekizungumza Mo Dewji? Hizi hapa ni dakika 6 za mazungumzo yake kwa wanasimba, mashabiki wa Simba, lakini pia kwa wanachama.
Wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya 5 kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura, na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu. Simba bado ipo katika hatua ya ujenzi. Pamoja na changamoto zote, tumefanikiwa kufika fainali, hatua muhimu kwa timu inayozidi kukua na kuimarika. Roho ya ushindi imeendelea kuwa thabiti, haijawahi kuyumba.
Msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani, ubora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, tutaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Tutaimarisha bodi ya wakurugenzi, kamati za ndani na mifumo ya kitaasisi ili kuhakikisha mafanikio ni ya kudumu. Nimetenga fedha za kutosha kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Simba itajulikana kwa makubwa zaidi. Ndugu zangu wana Simba, nimewekeza muda wangu, nimewekeza jasho, damu na fedha katika Simba, sio kwa sababu nyingine, bali kwa mapenzi ya dhati kwa klabu hii na kwa taifa letu. Leo ninawaomba tusimame pamoja, tuendelee kuamini, kushirikiana na kulinda heshima ya klabu yetu. Naahidi sintaacha kuipigania Simba. Ndoto yangu haijabadilika. Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja.
Naam, hizo ni dakika ambazo amezizungumza Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ama kinazungumzwa ndani ya klabu ya Simba kuhusiana pia na uwekezaji wake, lakini matumaini ambayo anawapatia wana Simba kuelekea msimu ujao na jinsi ambavyo wamejiandaa kufanya usajili wa kimkakati, akidai pia amewekeza muda, jasho na damu.
Yeah. Amefanya kitu na kitu kikubwa. Unajua appreciation ni kitu kizuri sana. Sema siasa za mpira wa Tanzania, kadi namna mpira wetu unavyokuwa pia na siasa zake nazo zinakuwa kubwa. So kwenye kile ambacho Mo amejaribu kueleza na toka amechukua Simba kama sehemu ya mwekezaji, obviously yani ni kitu ambacho hakipingiki. Kila mtu ameona mabadiliko ya Simba kuanzia pale. Na mimi nina akili kweli. Toka Mo alivyochukua Simba ndipo ambapo tukaanza kuona ukurasa mpya wa mabadiliko ya timu za Tanzania katika uwakilishi wa mashindano ya CAF. Sisi sote ni mashahidi. Simba ndio walitengeneza standard ya namna ambavyo unatakiwa kutengeneza timu kwenda kushindana kwenye mashindano ya CAF. Young Africans wakajifunza hapo, na wenyewe wakaenda kufanya kilichokuwa bora, wakatengeneza squad iliyokuwa nzuri, wakaenda ku experience. Bado vilabu vyetu vinaendelea kujifunza. Umesikia ndoto za Mo ni kuifanya Simba siku moja kuwa timu namba 1 barani Afrika. Yes, ukiwa na ndoto kubwa inakupa changamoto ya kuweza kuzifikia. Ukiwa na ndoto ndogo, maana yake siku ukiachieve, maana yake ni ngumu kukuona kwenye hatua nyingine, japo kwako inaweza kuwa ndo mafanikio. Na tumemsikia pia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alijaribu kuambia ukweli kwamba Young Africans, wacha tujikite kwenye consistency ya kucheza group stage kwenye Champions League, then tuendelee kujifunza, pengine baadaye itakuwa inapatikana bonus. Na akasema tutakuwa tunatengeneza, tutawapa umahiri, umeelewa, au tutatengenezea utaratibu, tutatengeneza ili timu iendelee kufanya vizuri kadri namna ambavyo inafikia. So ukiangalia hizi kauli za hawa wakubwa kwenye hivi vilabu, utagundua kitu kimoja kwamba mpira wa Tanzania bado unakuwa, viongozi wa hivi vilabu wana ndoto kubwa. Kiwango ambacho amewekeza Mo ni kweli, yani hakuna mtu ambaye hapingi kwamba toka Mo ameingia madarakani au toka Mo amekuwa mwekezaji wa Simba hakuna mabadiliko ambayo yameonekana kwenye klabu ya Simba. Sema kwenye kile ambacho Mo pengine kinaweza kawa kinamfikia na siasa za mpira wa Tanzania ni kuonekana kama Simba msimu uliopita hakufanya lolote. Mimi nitakwambia kitu kimoja Mangasore na Mbwaduke hapa.
Yeah.
Club zote barani Afrika zinapambana kucheza mashindano mawili, Champions League na Confederation.
Yeah.
At the end of that tournament wote wanahitaji kuwa mabingwa na kucheza finali. That is the dream ya kila timu barani Afrika. So kwenye hayo mazungumzo, unaelewa, siasa zetu za mpira wa Tanzania zimeenda kudogosha fainali ya Simba Sports, lakini ni miongoni mwa moja kati ya mafanikio makubwa ya timu nyingi barani Afrika, kwa sababu ukifika fainali wewe umefanikiwa, si unanielewa?
Yeah.
Na ndoto ya timu za Afrika kufanikiwa ni kucheza fainali, iwe Champions League au Confederation. Sasa siasa za mpira wa Tanzania zimekuwa kubwa kwa kiwango ambacho unaweza kufanikiwa, lakini wapinzani wakakudogosha kwa namna ambavyo wanatengeneza siasa zao vizuri na nyinyi mkashindwa kuwa manage, unajiona kama wewe ni mdogo. So kwenye hilo ndo maana inawezekana Mo akaja na press hii ili kuweza
Ramadhani Mbwaduke, nifahamu kuhusiana na kile ambacho Mo amekiwekeza kwa Simba. Anasema takriban zaidi ya bilioni 80 plus ameziweka kwenye klabu ya Simba tangu ameingia kama mwekezaji wa klabu ya Simba.
Yeah. Yeah.
Unaona hizi pesa ambazo zimewekezwa na thamani ya ukuaji wa Simba vimeendana ama pesa zimekuwa ni nyingi zaidi kwa thamani ya pesa za Tanzania? Unaona ni pesa ambazo pengine tungeshuhudia Simba mpaka sasa hivi imeleta kombe kutoka nje ya Tanzania mpaka sasa kwenye kabati lake. Thamani ya uwekezaji wa takriban hizo bilioni 80 plus ambazo mpaka sasa hivi zipo, ameziorodhesha, na kila ambacho Simba imekifanya ni vitu ambavyo vinaendana.
87. Mimi niko tofauti kidogo. Uzuri wake umetoa option ya mimi kuchagua.
Yeah.
Mimi kwangu mimi naona fedha zilizowekezwa kidogo kulinganisha na Simba walichokipata tangu 2018 mpaka tulipofasa.
Pesa uwekezaji ni mdogo kulingana.
Yani kuna miracles. Yani kwangu mimi naona kama ni maajabu kuwekeza fedha hizi bilioni 87. Ni nyingi sana tukizitamka, kwa sababu bilioni moja kwa mfano tu ukiwa unatumia kila siku 50,000 ukiwa nazo wewe Mangasore.
Situmie 50,000.
Uwe unatumia 50,000 kila siku
unatumia zaidi.
Nitumie tu 50,000.
ukiwa na bilioni 1. Kazi yako wewe utakuwa ufanyi kazi nyingine yote isipokuwa unaangalia Azam TV na kunywa juisi za Azam kwa miaka 54 na miezi 8 ndio ishe bilioni 1. Sasa unapozungumza bilioni 87, fanya computation zako hapa.
Basi nitaongeza matumizi hayo laki.
Umeshaona? Sasa lakini mimi bado naona bilioni 87 hizi alizozitaja ni nyingi, lakini kwa mafanikio aliyopata Simba, kwa tafsiri yangu mimi haziakisi. Yaani kuna nguvu ya ziada imefanyika kwa watu kujitoa katika kumanage, katika kucheza, wale wanaotekeleza mipango kazi ya klabu uwanjani wamepata pakubwa kuliko kiasi cha fedha kilichowekezwa.
Okay.
Si umeelewa vizuri?
Naelewa.
Yaani faida manake.
Kwa sababu hapo tunapozungumza tusichukulie poa. Wekundu wa Msimbazi Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, wala sio taasisi nyingine. Kwa sababu wanaotoa viwango zipo taasisi nyingi. Usivurugwe. Mimi nazungumzia CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, ambao ndo custodian, ndio wenye mpira wao. Wanazirank pale juu. Ya kwanza Al Ahly, ya pili Mamelodi Sundowns. Al Ahly wana pointi 78, Mamelodi Sundowns wana pointi 62, ya tatu Esperance wana pointi 57, ya nne RS Berkane wana pointi 52, ya tano Simba ya Tanzania na pointi 48. Na viwango vya CAF haviangalii vigezo vingine vyovyote uwanjani, sababu vigezo vingine huko unaweza kupata timu nyingine nyingine, lakini kwenye CAF ni uwanjani kwa misimu mitano.
Kwa maana hiyo unakiri kwamba kuna timu ambazo zipo chini ya Simba, matumizi yake ya fedha ni makubwa zaidi ya Simba, lakini hazionekani kufanya vizuri kwenye uwanja.
Ndo maana yake. Ndio. Kwa sababu waangalie kwa mfano hapa hizi timu nilizozitaja, alafu ziangalie zilizokuwa chini ya Simba huko. Chini ya Simba huko unaweza ukaikuta kuna Orlando. Wewe taja unaotaja Zamalek. Zamalek mchezaji mmoja anamsajili shilingi ngapi? Pyramids iko nyuma. Pyramids Mayele wanamlipa shilingi ngapi? Amemsajili shilingi ngapi? Ndani ya misimu mitano hii Pyramids wametumia shilingi ngapi? Ndio maana mimi naona bilioni 87 ni nyingi, lakini kwa walichokipata Simba wamepata kikubwa zaidi kuliko bilioni 87, tafsiri yangu, kwa sababu ili uende kuwa klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika utakiwa utumie zaidi ya bilioni 87, yani zifika hata 100. Kwa hiyo Simba imefanya pakubwa zaidi, isipokuwa tu ambacho kinaelekea kama kwa vuruga mashabiki Simba wenyewe ni kwamba kuna kitu kimoja akizungumzi, anayefanya Simba ionekane kwa sasa kwa loko kwa nchini hapa kama vile hivi karibuni imepotea, maana misimu minne ni Yanga. Yanga kwa nini wameifanya Simba isionekane?
Performance ya Yanga imepitiliza, wame raise bar. Performance ya Simba msimu huu kwa mfano, nikupe tu mfano. Simba tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Best performance za Simba ya kwanza 2009, 2010. Timu zilikuwa 12. Mechi zilikuwa 22, maximum points 66. Simba ilipata pointi 62 ambayo ni performance ya asilimia 94. Ukitoka hiyo inayofuatia hii, hizi nyingine zote unazijua wewe hizi tunazosifu hizi zilizopita bora zimefika kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hii ya msimu ndo ya pili. Hakuna nyingine imefikia Simba hii. Umeshaona? Kwa sababu imepata pointi 78 katika mechi 30, timu zipo 16, maana yake maximum points ni 90. Kupata pointi 78 ni performance ya asilimia 87. Misimu mingine yote ukiondoa 2009 Simba bingwa. Si unaelewa vizuri? Yanga yenyewe hii 2021-22 unbeaten inachukua ubingwa katika hizi mara nne mfululizo, mara ya kwanza ikiwa na Nabi. Imemaliza ligi ina pointi 74, imefunga goli 49, imeruhusu goli 8. Pointi 74. Simba hii ina pointi 78, ile ilifunga goli 49, Simba hii ina goli 69.
Haijawa bingwa.
Umeshaelewa? Simba hii imeruhusu mabao 13, haijawa bingwa.
Sasa
Hata Yanga inayofuatia ya 2022-23 ilimaliza na pointi 78 kama hizi, lakini ilifunga mabao 61. Simba hii imemaliza na pointi 78, imefunga goli 69, sio bingwa.
sawa.
Kwa hiyo ukitaka kuihukumu fairly Simba yenyewe kwa vigezo vyake, hii haina shida, ila mpinzani wake ame raise bar.
Sawa. Kuna kitu ambacho mimi bado kinaniacha katika maswali mengi.
Yeah.
Timu zetu hizi ambazo zinafanya vizuri huku kimataifa ni timu ambazo zinatenga bajeti kubwa sana kwa ajili ya kupata wachezaji kutoka upande mwingine ama kutoka maeneo mengine ya Afrika kuwaleta Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Humo humo ndani tumeshuhudia ni timu ambazo zina mabadiliko ya mara kwa mara kila msimu unapokuwa unaanza. Kwa maana mabadiliko ya wachezaji, mabadiliko ya mabenchi ya ufundi na mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa timu ambazo zinakuwa na kutaka kuteka soka la Afrika, tunategemea ni timu ambazo pia zinatoa nafasi ya muda mrefu kwa kuwa na wachezaji wengi.
Yeah.
Ni kwamba huwa zinakosea kwenye usajili, huwa zinakosea kwenye watu sahihi kwenye benchi lao la ufundi, ndio maana tunashuhudia haya mabadiliko, ama ni huo uwekezaji ambao unahitaji kila msimu tuwe na watu wengine wapya ambao watakuwa na damu mpya ya kuendeleza kuchangamsha hizi timu.
Uliyosema yote ni sehemu ya majibu. Sababu katika klabu zenye malengo makubwa kama Simba, kurejuvenate, kujivua gamba kama nyoka vile anavyojiboresha kila mara ni kawaida. Hata hizo zingine kubwa tunazoona tunazisifu zinafanya mafanikio makubwa kwa Afrika na nje ya Afrika, ndio tabia yake. Yaani huwa haziwi static kwamba hapa tuna Mangasore tu ndio tumetulia. Hapana, inahitaji ushindani. Wakati mwingine unamleta Mangasore katoka timu A kaja kwako kwenye timu B, ameshindwa kukiendana na mfumo, ameshindwa kuperform, maana ni binadamu, huwa anabadilika, hawezi kuwa huyo huyo kilo umemleta una matarajio haya alafu akawa tofauti. Mifano iko mingi hata nje ya Afrika. Kutajia mchezaji kama wako wengi, kwa mfano mchezaji kama yule alitoka Liverpool akaenda Chelsea miaka ya nyuma, yule striker wa Spain Torres,
Torres,
Torres, Fernando
wakati
Fernando,
Torres.
amemsajili, yes, El Nino, wakati anasajiliwa kutoka Liverpool kwenda Chelsea, matarajio yalikuwaje?
Nino,
Alafu akafanya nini?
big expectation.
Umeona, unaweza ukawalaumu wa Chelsea kwa kwamba wamepoteza pesa kwa kumchukua? Hapana. Kwa hiyo kuna wengine au Shevchenko, mifano iko mingi.
Au Shevchenko.
Shevchenko wanachukua alafu I click inatokea. Ni ndio tabia ya mpira wa miguu, na ikitokea hamtaki kupanic, mnachukua hatua bana, hii imekataa kwa maslahi ya mchezaji mwenyewe, kwa maslahi ya klabu, tupishe, unaleta mwingine. Hilo pia ni jibu, lakini pia ni jibu kwamba hakuna utulivu wa kuangalia mipango mirefu, kwa sababu kama unaleta mchezaji, mfano mwanzo wa msimu huu Simba inaelezwa kabisa inajenga kikosi cha muda mrefu, wachezaji wake wengi ni under 25.
Ndio.
Sasa wachezaji wa namna hii sifa yao moja pia huwa unatakiwa uwe mvumilivu, kwa sababu anaweza msimu huu akazingua kabisa, alafu msimu ujao akaanza kuclick. Mifano iko mingi. Vinicius Junior, natolea tena mfano Real Madrid, unafikiri alivyoanza tu akaanza kuna nini kuperform vizuri, alikuwa anaonekana tatizo, lakini leo hii ni miongoni mwa wachezaji wanategemewa, kwa sababu ndio tabia za wachezaji wa umri mdogo, wavumilie. Sasa Simba ina wachezaji imewasajili wengi wa chini ya miaka 25. Sasa kwenye mabadiliko haya kwa wachezaji waliosajili tena walifanya squad overhaul, walibadilisha wachezaji takriban 15. Tabia ya mpira wa miguu ukibadilisha hivyo msimu huo usikomalie mataji. Pambana, utakapofikia ushukuru, uanze msimu unaokuja, kwa sababu kikosi kimebadilika kwa kiasi kikubwa mpaka benchi la ufundi. Wachezaji wengi hawana uzoefu hata hiyo michuano ya kimataifa unayotaka. Maanake huo msimu wa kwanza takiwa kuwa na subira ili uanze kuona matunda.
Sasa hapo hapo kwenye subira, nirudi kwa Rashid. Hapo hapo kwenye subira ambayo anazungumza Ramadhan Mbewaduke kwamba kikosi kilianza upya, Wachezaji takriban 15 wanaondolewa, wanaweka wachezaji wengine wapya, damu mpya ambayo tunaamini kwamba itapambania timu.
Yeah.
Lakini hizi damu mpya pia na zenyewe zinaonekana kwamba hazitoshi kuwa sehemu ya Simba Sports Club. Watu wengi wanatupa mawe, watu wengi wanamtupia Budo mawe kwamba hatoshi kuwa sehemu ya Simba, anaonekana hafai. Okejepha ndo huyo Simba imeachana naye, lakini pia pamoja na wachezaji wengi, Valentino naye anaondoka. Kuna namna sasa Simba inaweza ikaenda kuvuruga mpango wake na kutafuta wachezaji ambao tayari wameshakuwa na wanajua soka la Afrika jinsi lilivyo, ili wakapambanie timu japo hata kama ni kwa misimu michache, alafu baada ya muda wataletwa tena wengine, kama ambavyo kauli ya Mo Dewji imesema kwamba wanaingia kufanya usajili wa kimkakati.
Yeah.
Linaweza likawa ni jambo mtambuka. Lakini wanasema kupanga ni kuchagua, si ndio eh? Sasa kwenye huo unaweza kawa ni mtazamo wako wewe ambao unajaribu kufikiri labda pengine inaweza kawa hivyo, lakini kwenye utaratibu wa football, kwenye ujengaji wa club huwa hauko hivyo. Ujengaji wa club unategemeana na falsafa ya club, unaelewa? Kuna klabu ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya kuzalisha. Kuna klabu ambazo zinatengeneza kwa sababu zinatengeneza wachezaji wa kuuza.
Yeah.
Kuna klabu ambazo zinanunua wachezaji kwa sababu ya mataji, na kuna klabu ambazo zinataka kunufaika na experience na retirement ya wachezaji ambao tayari walishamaliza, ila wenyewe wanaifanya klabu kuwa consistent.
Mataji. Yes.
Simba ipo kwenye club, ipo kwenye falsafa gani katika hizo?
Umeelewa? Sasa Simba, kwa mujibu wa Simba na Yanga, hii nitakwambia, kwa mujibu wa Simba na Yanga, hivi ni vilabu ambavyo vinahitaji mataji kila siku kwenye nchi ya Tanzania, sio, unanielewa? Na ndio maana hatua za ukuaji kutoka kwenye kudominate domestic league wanakwenda kwenye hatua inayofuata.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Rashid, ukiwa sawa basi tutaweza kukusikia vizuri kile ambacho unakizungumza, lakini anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo hizi timu pia zina tabia tofauti tofauti katika kuhitaji wachezaji.
Okay.
Baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa wanaweza wakahitajika na timu, lakini kuna baadhi ya timu ambazo huwa zinachukua wachezaji kwa ajili ya kuwauza, wakiwachukua kwenye umri mdogo wanawatengeneza, wanawauza.
Yeah.
Mfano mzuri ni Ajax, jinsi ambavyo unaona inatengeneza fedha kupitia aina hiyo ya usajili. Lakini pia Borussia Dortmund hivi karibuni ni miongoni mwa timu hizo ambazo zimeonekana kufanya vizuri zaidi kwenye uuzaji wa
ASEC Mimosas.
Porto ndo wanalidi duniani.
wachezaji. ASEC Mimosas hapa Afrika inawezekana ikawa ni miongoni mwa timu ambayo inaanza kulisha timu nyingine nyingi sana, sio tu Afrika lakini pia duniani kwa ujumla. Hapo tulikuwa tunaangalia kile ambacho kimezungumzwa na Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, kuhusiana na jinsi ambavyo uwekezaji umefanyika kwenye klabu ya Simba tangu ameanza uwekezaji, lakini pia malengo ya klabu ya Simba ni yapi kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano, lakini pia akipongeza Simba kwa namna ambavyo imefika kwenye hatua ya fainali mara mbili, ikiwa ni klabu pekee kwa nchi ya Tanzania kufika kwenye fainali za CAF mara mbili, tofauti na klabu nyingine. Sasa naam, bado unaendelea kutazama kipindi cha Viwanjani, kipindi ambacho kinakupatia taarifa za michezo, na tulikuwa tunaangalia taarifa kutoka maeneo mbalimbali wakati tukigusia taarifa ya Simba lakini pia na Twiga Stars. Kwa sasa tunaenda kugusia taarifa nyingine ambazo zimeandaliwa leo kwa ajili yako mtazamaji wa Azam TV, mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani ambacho kinakupatia taarifa za michezo. Kumbuka timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ipo kule nchini Misri kujiandaa na michuano ya CHAN. Ni kambi ambayo imewekwa huko kwa ajili ya kutengeneza utulivu kwa wachezaji na benchi la ufundi kabla hawajarejea nchini kwa ajili ya karata yao ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, mchezo utakaochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na utakuwa ni mchezo wa ufunguzi wa mashindano hayo ambayo yanachezwa katika mataifa matatu kwa maana Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Nini ambacho kitajiri kwenye michezo hiyo ambayo itaanza Agasti 2 mwaka huu? Je, Tanzania ubavu wake uko vipi? Ndio maana maandalizi hayo yanaendelea kufanyika kule nchini Misri. Sasa kufuatia hayo, mchezaji wa kikosi cha Taifa Stars ambaye ni Lusajo Mwaikenda amezungumzia maandalizi yao, ambapo anaamini watafanya vizuri kwenye michuano hiyo kutokana na maandalizi ambayo wanaendelea kuyapata kwenye kambi yao huko nchini Misri, Ismailia.
Mazoezi nini yanaendelea vizuri kama nini unavyoona, kila mchezaji anajitahidi kupokea kile ambacho walimu wetu wamekuwa wakikitoa, na kama nini unavyoiona hali ya hewa ya huku ni sawa na hali ya hewa ya Dar es Salaam, ni hali ya hewa ya joto. Kuna muda fulani kuna joto ambalo linaloweza kuwa kama la Dar es Salaam. Kwa hiyo nini unaweza kuona tumekuja katika hali ya design gani, na ukiangalia kila kijana, kila mchezaji aliyekuwepo hapa anaendelea kupokea kile tunachopewa na walimu wetu.
Ukitazama mazoezi, walimu wanasisitiza nini sana katika kambi hii ya hapa Ismailia?
Walimu nini wamekuwa nini wakisisitiza kila mchezaji aliyekuwepo hapa aweze kuipambania historia yake. Kwa hiyo tunahitaji kuweka historia nzuri, mashindano yanafanyika tukiwa nyumbani, kwa hiyo tunahitaji kuweka historia katika hali zetu ya nyumbani kuweza kufanya vizuri, kulichukua ili kombe ambalo tunaloenda kulishindania hapo mbele baadaye. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kupush kadri ya uwezo wetu na kuchanganya kile tunachopewa na walimu wetu ili mradi kwenda kutoa kitu kizuri kipindi cha mashindano.
Wachezaji wenyewe mnazungumza nini hususan kwenye kambi kama hii, inawasaidia kwa kiasi gani kujenga umoja na mshikamano kuelekea kwenye mashindano?
Kama nini unavyoona, kikosi chetu kina mchanganyiko mkubwa sana wa experience ambao wachezaji ambao wamekuwa regular sana katika kikosi hichi, na pia kuna wachezaji wadogo. Kwa hiyo wachezaji wadogo nini wanapata muda mwingi sana kuzungumza na waliotutangulia. Kwa hiyo unaweza kujua chemistry gani inaweza kujitengeneza hapo kuelekea katika mashindano yetu. Kwa hiyo wale wenye experience kubwa wanaweza kutugawia kidogo sisi ambao ndio tunaelekea waliokuwepo wao, na ninaamini kwenye mchanganyiko huo tutakuwa na timu nzuri sana.
Kombe litabaki nyumbani na historia kuandikwa Lusajo.
Kila mchezaji aliyekuwepo hapa nini anatamani Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tulibakishe kombe, na dhamira ya kila Mtanzania ni kuhakikisha ile kombe linabaki nyumbani, na penye jitihada Mwenyezi Mungu anaweka nguvu yake, na sisi tupo kwa ajili ya kuweka nguvu pia, ili mradi kuweza kulibakisha ile kombe nyumbani.
Naam, malengo ni hayo kwamba kombe linatakiwa kubaki nyumbani kama ambavyo anazungumza Lusajo Mwaikenda, beki wa Taifa Stars, katika maandalizi ambayo Taifa Stars inafanya huko nchini Misri katika mji wa Ismailia kabla hajarejea kucheza mchezo wake wa kwanza na michezo mingine. Ramadhan Mbwaduke, kile kitu hicho tunakizungumza ndo tunarudi huku
Yeah. Yeah. Ndio, wana haki ya kusema hivyo. Ukiangalia, ukienda kwenye small small details, wachezaji wanaunda kikosi cha CHAN hawana sababu ya kufikiria ubingwa. Unajua tuna bahati moja. Kwanza ligi yetu namba 5 kwa ubora barani Afrika huwa haiji bahati mbaya. Ni kwa sababu unajua una option wachezaji kuwa exposed kwenda nje kucheza ili kutumikia ndani. Sisi ligi yetu imekuwa ina attract au walio bora kwenye mataifa mengine wapo hapa. Kwa hiyo wale wachezaji bora maeneo mengine wapo katika ligi kuu yetu. Kwa hiyo Lusajo Mwaikenda badala aende Misri ili akapate nafasi ya kucheza na kina Stephane Aziz Ki wa Wydad Casablanca, sisi tunamleta Stephane Aziz Ki hapa, wanacheza naye hapa, wanafanya naye mazoezi. Kwa hiyo matokeo yake kwenye kikosi chetu ukiangalia profile, wasifu wa wachezaji wetu, unapata nguvu hiyo. Angalia kuanzia nyuma mpaka mbele kule unamkuta Clement Mzize Walid anajadiliwa na klabu nyingi kubwa. Katikati pale unazungumzia Mudathir Abbas, unazungumzia Feitoto, kuna Kibu ana uzoefu wa kutosha. Wachezaji wengi ndio hao ambao wamepiga kina Girasi mpaka tumefuzu AFCON. Ndio waliofunga Zambia kwao kwenye World Cup qualifiers. Ndio wamepiga kina Girasi home and away. Si umeshaona? Kwa hiyo ukiangalia hivi kwenye makaratasi, maana uwanjani itakuwa kitu kingine kwamba tunaweza tukatimiza kitu tunachokisema ama kinyume chake.
kwenye makaratasi.
Lakini kwenye makaratasi wewe Mangosolo unaogopa nini kwa timu ambayo ndio hii iliyofuzu katika kundi ambalo kuna kina Girasi?
Mimi napenda kauli za kwenye makaratasi.
Umeshaona? Ah, si ndio? Sasa tunazungumza uhalisia.
Yaani unajua kwenye football unajua kuna timu mbili.
Lazima uanzie huko.
Kuna timu inayoshinda kwenye makaratasi, alafu kuna timu ambayo inashinda kiwanjani. Kwenye makaratasi manake ni nini?
Sisi tupo wapi?
Kwenye makaratasi manake ni nini? Ukiona wewe unashinda kwenye makaratasi, manake wewe ni timu ya kwanza kiwanjani.
Kwenye makaratasi.
Yaani kama vile ambavyo uliona Paris Saint-Germain na Chelsea.
Kazi kwako sasa. Dhidi ya Chelsea.
Kwenye makaratasi.
Kwenye makaratasi alikuwa Paris Saint-Germain. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anaamini Chelsea angeenda kumbiti Paris Saint-Germain.
Yeah.
Lakini nini kienda kutokea uwanjani? Walienda kuifanyia kazi ubora wa mpinzani wao ambaye anazungumzwa kiuhalisia alikuwa bora, si ndio?
Yeah.
Manake ukizungumzwa kwenye makaratasi means wewe ni timu ya kwanza kiwanjani. Sasa nini unachoenda kwenda kuapply? Unaenda kuapply kile ambacho watu wanaamini au unaenda kuwa disappoint watu kile ambacho waliamini?
Yes.
Ni timu zipi ambazo ukiachana na hizi timu za kwenye makaratasi sasa, ama ni timu zipi za kwenye makaratasi ambazo zinapewa nafasi ya kuchallenge ubingwa wa CHAN?
Tanzania, Morocco, Algeria,
Yeah. Misri. Au Misri.
Misri. Tanzania, Morocco, Algeria, Misri. Na Afrika Kusini wapo. Lakini Afrika Kusini hata wakiwepo bado mimi sioni kama wanaweza kuwa bora kuliko sisi.
Wenzetu ambao tunaandaa nao hizi fainali wanaamini na wenyewe wanaweza kuwa na nafasi ya kuwa mabingwa.
Hapana, hawana. Mimi labda itoke ndo sasa hao watakuwa ni sehemu ya
Kwa nini sisi tuwe favorite?
Wao ni Chelsea sasa.
watakuwa sasa hao sasa ni Chelsea, yani kwa jinsi ukiangalia ligi ya Kenya imemalizika, bingwa ni Polisi, si ndio?
Polisi.
Lakini domination ya timu yao ya timu ya taifa imeundwa na wachezaji kutoka Gor Mahia, imeundwa kutoka Gor Mahia, Atalanta,
Talanta.
Talanta, Polisi wenyewe ambao wamekusanya wachezaji watatu, na
Kwa nini wao unadhani hawawazi kuwa mabingwa wa CHAN?
hawawezi kuwaza kwa sababu bado wapo katika kipindi ambacho wanarudisha ubora wa ligi ya Kenya na kuwafanya wachezaji waanze kuona kwamba sasa hivi tunaanza kudeserve makubwa. Kwa sababu nakwambia, kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo ligi ya Kenya, wachezaji wote wa Kenya ambao wanacheza ligi ya ndani wanaamini Tanzania ndio ligi bora.
Na hapa nimuongezee, sio tu Kenya.
Umeelewa?
Yaani Ivory Coast wachezaji wanawaza pate mchongo kama sio kwenda Misri, Afrika Kusini aje Tanzania.
Ngaje Tanzania.
Ndio penye malisho mazuri, ndio penye ligi. Yaani hii kuwa ligi namba 5 kwa ubora
Kwa sababu wanaamini anakuja kupata ushindani
sio ya kupewa, sio uteuzi.
Sasa
Ila sasa issue ni kwamba haya tunayosema yahamishie kwenye pichi, lakini hatutaacha kusema ukweli kwamba sisi tuna timu bora zaidi, kwa sababu CHAN kimsingi ukiwa na ligi bora maana una advantage zaidi. Hao wachezaji hao wengine akiwa mzuri Burkina Faso anakuja Tanzania, wanaenda Ulaya, wanaenda Misri. Kwa hiyo wale waliobaki bado hawajawa bora kihivyo kwenye makaratasi.
bora.
Sasa Tanzania inapocheza na Burkina Faso, maana sisi huku wachezaji wetu wanacheza katika ligi ambayo ni very competitive. Wachezaji wao wazuri Burkina Faso, kina Valentino Uma, akina Stefan Aziz Ki, wanapambana, wanakuja hapa ndo wanaocheza hapa.
Sasa hapo tunaamini kwamba taifa lenye ligi bora ndio linaweza likafanya vizuri pia kwenye mashindano
Wao hawapati kule katika michuano ya CHAN.
Yes, obvious.
Kwenye makaratasi. Yes.
kwenye mashindano ya CHAN.
Yes.
Mimi nasisitiza kila mara.
Na ndo maana unajua, ndo maana CHAN, unajua kwa nini CHAN haina mvuto?
Sawa. Sawa Rashid.
Yes.
Tunaamini taifa lenye ligi bora ndio linapewa nafasi ya kufanya
Inatakiwa yeah.
Ya kuwa bingwa ya.
vizuri. Lakini wote tunaweza tukakiri kwamba ligi yetu inatengenezwa pia kwa kiasi kikubwa sana ubora wake na wachezaji kutoka nje.
Niambie ligi gani ambayo wewe unaiona bora ikusanye wachezaji wa kigeni kwa zaidi ya 40%?
Kutoka nje.
Ligi ipi?
Haipo.
Niambie ligi gani ambayo haina wachezaji wa kigeni ambayo haijakusanya zaidi ya 40% ambao ni bora Afrika?
Nitoe mfano kwa mfano Misri. Misri ni miongoni mwa timu ambazo tunashuhudia idadi kubwa sana wachezaji ambao wanacheza ni wachezaji kutoka kwenye ardhi yao kwa idadi kubwa, kwa idadi kubwa.
Tuende kazi.
Ni sawa pia hata na Morocco.
Sasa mimi nitakutolea mfano. Misri, top scorer wa Champions League ni raia wapi?
DRC anacheza Pyramids.
Anacheza timu gani? Anacheza Pyramids.
Ambayo ni ya pili.
Ambayo hizo points ambazo amezikusanya Pyramids, manake mchango mkubwa umekusanywa na mchezaji ambaye sio Misri.
Mimi binafsi sizungumzii mchezaji mmoja mmoja.
Unaelewa? Na kuja tena top defender wa ligi ya Misri.
Nazungumzia, sikiliza.
Anatoka taifa gani?
Nazungumzia idadi ya wachezaji ambao wanahusishwa kwenye ligi kwa ujumla. Kwa mfano, Misri wanakataa kuwa na makipa wa kigeni. Unakubaliana na hilo?
Ni sera zao.
Kwamba wanaamini kwamba katika nchi yao wanaweza wakatengeneza hao wachezaji kwa uzuri zaidi kuliko wachezaji hao wa kigeni. Sisi idadi ya wachezaji ambao tunaweza tukawasajili wa kigeni ni 12 kwenye ligi yetu, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Kwamba timu inaweza ikaanzisha wachezaji wote wa kigeni kwenye mechi moja na mambo yakaenda, si ndio? Kwa maana hiyo tuna nafasi ndogo sana kutengeneza wachezaji wetu bora zaidi kuliko wenzetu ambao wanatoa nafasi kwamba eneo hili halitakiwi kuguswa na mchezaji yote wa kigeni, ila mchezaji mzawa ndo anatakiwa kukaa hapa.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja na not chukua hii. Kwa nini sisi tumeongeza idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni? Na kwa nini leo tumefika hapa tumekuwa bora barani Afrika kwenye hivyo viwango vya CAF? Kwanza tulikuwa tuna emphasize makampuni na mataasisi kuwekeza kwenye mpira wa miguu. Umeelewa? Akajitokeza Azam TV akiweka kiwango kikubwa cha pesa, ambacho kiwango cha pesa alichokiweka mara ya kwanza ilikuwa ni katika kusaidia kukuza mpira wetu kuonekana. Si unanielewa? Lakini ikaenda mbali zaidi. Sasa ikaenda kimasoko. Umeelewa? Azam TV wanahitaji kufanya biashara na vilabu vinataka kupata hela. Vyanzo vya kupata pesa kwenye club level vipo vingi. Kuna vyanzo vya ndani na vyanzo vya nje. Lakini Vitu vinavyoweza kuvutia zaidi ambavyo vinaweza kukupa hela kwenye mpira wa kisasa, umeelewa? Ni moja ya kuleta signing za watu ambao wafuasi wa klabu wanaweza kuvutiwa na hizo signing ambazo kimsingi wanaweza sasa kusapoti vilabu vyao kwa kununua facility za club au kwa kutengeneza hayo mazingira bora. Kwenye kutengeneza hiyo status, taasisi na makampuni mbalimbali yana uwezo wa kujiassociate na hiyo club kwa sababu inajionyesha, inatengeneza misingi ya kibiashara ambayo mwisho wa siku kuwepo wa taasisi yenye kuonyesha mpira kwa kiwango cha 100% unatengeneza marketing nzuri kwenye club level. Sasa hapo ndipo ambapo ndo nakwambia.
Tumetoka kwenye msingi wa kile tunachokizungumza kuhusiana na hili la ubingwa wa CHAN na ligi bora.
Yeah.
Ndo nachokwambia kwamba ndo maana nakwambia kwa nini sisi tumefika hapa tulipo na kwa nini tumekuwa na idadi kubwa ya kuruhusu idadi kubwa ya watu kwa timu moja.
Ngoja nirudi kwanza.
Yeah.
Ramadhan Mbewaduke, tunaiona Tabora United ambayo msimu uliopita ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa na msimu mzuri, lakini baadaye ikamaliza kidogo kwa hali tofauti.
Ndio. Yeah.
Ilikuwa ina wachezaji wangapi wazao ambao walikuwa wakicheza?
Kwenye first team. Kwenye first team.
Wachache.
Mara nyingi, yes, mara nyingi.
Wachache.
Kwenye first team walikuwa wanacheza mtu mmoja ambaye alikuwa na uhakika.
Walikuwa ni Offen Chikola mara
Kuna
Chikola, yes.
nyingi.
Chikola, kuna Emmanuel alikuwa anacheza,
Mara nyingi.
Na Mwanengwa.
Isangoa mara chache, na golikipa ilikuwa kabla hajaja yule nani.
Yes, mara nyingi.
Yeah.
Wakati Geita Gold hali imekuwa jojo, waliingia kufanya usajili ambapo ilijaribu pia kuwa na wachezaji wa kigeni.
Wa kigeni. Ndio.
Kwa maana hiyo tunaamini kwamba mchezaji namba moja bora ni mchezaji wa kigeni. Wengi wanaamini kama mchezaji namba moja bora kwenye ligi yetu ni mchezaji wa kigeni.
Ni kwa sababu anatakiwa kuja na uwezo mkubwa kuliko wazawa.
Hapana. Iko hivi. Ipo hivi. Katika ligi ikiwa ya ushindani, ushindani sana. Timu haziendi kupanga kikosi kizalendo, unataka ushinde. Performance yako. Mpira wa miguu sio mchezo wa huruma. Kwamba unajua huyu sasa tupange hivi.
Tumuonee huruma kwa sababu ni mzawa.
Hapana. Onyesha, kwa sababu watu wengi wanapenda kukimbilia hiyo hoja. Hapana, lazima uwe shindani, kwa sababu tuna mifano mingi ya wachezaji ambao hivi Azam FC ile namba Lusajo Mwaikenda wanashindwa kusajili mtu yote. Pascal Msindo kwa nini anacheza?
Wanaweza
Feitoto si wazao wale. Mohamed Hussein Tshabalala wameletwa ngapi Simba anacheza? Kapombe vipi? Umeshaona? Manula mfululizo mfululizo hapa kabla hivi karibuni mwenyewe tu baada.
kuingia kwenye matatizo.
Yes, umeshaona? Mifano Dickson Job hivi Yanga kweli wanashindwa kutafuta beki kama nani kutoka nje Tanzania?
Na mabeki waliletwa, namkumbuka Ndobia
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo nazungumza mpira wa miguu ni ushindani ambao sasa faida yake. Kwa mfano walipokuja 12 12, hao wachezaji walio bora huko walikotoka wanaletwa hapa, wachezaji wetu wana train nao, wanajifunza. Huyu Mzize huyu, kitendo cha kutrain na Mayele, ana vingi vya Mayele vimemkuza. Kuna kipindi msimu mpaka anajifunza hadi kushangilia. Leo hii Mzize ni miongoni mwa top striker tulionao.
top striker.
Ni
Sasa hapa naomba niwarudishe kidogo.
yeah.
Mnakumbuka alichokisema Bakari Shime baada ya timu yake kutolewa?
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanazungumza kwamba kukosekana kwa baadhi ya wachezaji. Mnakumbuka Rashid?
Ndio.
Hivi leo kwenye timu yetu ya CHAN, sawa tunakubali kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha upinzani hata kwa wachezaji wa kigeni. Tumewataja Baka, wakina Mamadou Doumbia wakati wako pale.
Ndio. Yeah.
Kila Gifti.
Tunamtaja Dickson Job ambaye anafanya vizuri.
Yeah.
Hivi leo hii timu yetu ya CHAN ambayo tunaiandaa, hawa wachezaji tuchukulie mfano, Dickson Job hayupo kwenye ukuta wetu, Baka hayupo kwenye ukuta wetu.
Ndio.
Tuna idadi ya wachezaji ambao wana viwango sawa na hawa ambao watatoka?
Hiyo dunia nzima hamna wachezaji kwamba wanakuwa na viwango sawa, haipo.
Hatuna.
Kuna utofauti.
Na hata wanaokaribia hawatokuwepo.
Yaani namaanisha nini? Swali lako ulivyoniuliza awali, viwango sawa, hiyo haipo.
Haipo.
Wachezaji dunia nzima hamna mchezaji, hata England akitoka Harry Kane anaingia hawezi kuwa Harry Kane. Wanatofautiana tu. Labda nisikuelewa vizuri. Yaani kuhusu viwango sawa, mimi na Chidi hatuwezi kufanana hata kidogo.
Sawa.
Ana quality zake na quality zangu.
Sawa. Sasa hii timu ambayo tunaamini kwamba inaweza ikatengenezwa na matokeo ya ligi bora.
Yeah.
Kwa maana hiyo tunajua kwamba itakuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa wanashiriki labda ama wanaongeza thamani kwenye kikosi chetu cha taifa.
Yeah. Yeah.
Mfano
Ukilinganisha na mataifa mengine, unaona sisi ni bora zaidi kuliko wao kwenye hii timu ya CHAN?
Yeah, ni bora.
Ndio tena Chidi, ngoja kabla hujana nini nikwambie vizuri.
Unajua kwanza nitakwambia kitu kimoja.
Samahani kidogo. Sisi tunatakiwa tu kwenye makaratasi hizi na sisi tuwabulldoze wengine, kwa sababu haya mataifa mengine, kwa mfano unataja Burkina Faso. Burkina Faso kikosi chake cha timu ya taifa wachezaji karibu 90% wacheza nje. Sawa?
Ni kweli.
Taja taifa lingine.
Ghana.
Ghana, wachezaji wake karibu 90% wanatoka nje, wacheza England, wacheza wapi? Umeshaona? Sisi Wale Ghana wale amini au zile timu zilizofuzu fainali za AFCON.
AFCON.
Sisi tumefuzu na wachezaji wetu zaidi ya 80% wanatoka hapa. Sasa tunaenda kucheza na wachezaji wao ambao huwa hawapati hata nafasi kwenye timu zao za
Ya kuitwa, hata
Sasa
taifa.
kuitwa.
Ramadhan Mbewaduke na Rashid, mimi
Yeah.
Yeah.
kuna kitu hapo mimi naomba tukiweke sawa.
Yeah.
Timu ambayo inakuwa ama taifa ambalo linakuwa na wachezaji ya asilimia kama 90 au zaidi ya 90 ambao wanacheza nje, maana yake kwamba wana utengenezaji mzuri sana wa wachezaji tangu wakiwa chini.
Ndio.
Yeah.
Wakati mwingine marketing tu.
Ina maana kwamba taifa hilo, ndani ya taifa kuna wachezaji wengi wa aina hiyo ambao pengine hawajapata nafasi ya kwenda kucheza nje, ambao pia huwezi kurudi kuwalinganisha na hawa ambao bado kuna msingi ambao sio mzuri kwa wa kulisha wachezaji ama wa kuzalisha wachezaji kwenda nje.
Yeah.
Kama nimekuelewa.
Hapo una hoja ya msingi. Hapo una hoja ya msingi. Na ndio maana kocha anaposema tunaenda kuchukua ubingwa ni kwa sababu ya hizi tunazozungumza, lakini maana yake haitakuwa rahisi hivyo. Ushindani bado upo kwa sababu hayo mataifa unayotaja, ndio maana wachezaji wao wazuri unajikuta wanakuja kwetu hapa napo wanapata namba kwenye timu zetu. Kwa hiyo ni hoja ambazo zinashikana shikana. Huwezi kupigana na hoja yako ya msingi pia.
Yaani tafsiri rahisi ni kwamba unachosema wewe ni kwamba wenzetu wana misingi bora kuliko sisi, lakini tunaenda kushindana kwenye level ya ukomavu.
Sawa.
Kwenye hicho ambacho nakizungumza, umeelewa? Mfano leo hii umetolea mfano kuwa na mbadala. Mfano kwenye left back tuna Zimbwe na Msindo. Kwenye right back tuna Israel Mwenda, tuna Lusajo. Kwenye hayo maeneo unaelewa?
Tuna Kapombe pia.
Umeelewa? Yaani tuna Kapombe pia. Kuna watu ambao tunaamini wana uwezo kutupa level sawa kwenye huo ushindani. Lakini kwenye hoja yako ya msingi ni kwamba hao kipa wa timu ya taifa
Hivi kipa ni nani? Kipa ni nani?
Anaweza kawa Yakub Suleiman, kuna
tuna Yakub Suleiman, tuna
Yakub Suleiman.
Manula.
Masalanga,
Masalanga.
Kuna Manula.
umeona kuna Aishi ambaye hajasafiri.
Okay.
Unaelewa? So bado tuna na Yakub sasa hivi amekuwa mmoja kati ya kiwango bora sana.
Ni miongoni mwa makipa bora.
Kwa hiyo Yakub, Masalanga.
Ambao ndo wana train na team kwenye camp kule.
Yona Kuito.
Yona kuitwa aliitwa Aishi.
Yona Amos. Aishi.
Yes.
Kwa hiyo
Na Aishi yupo hajasafiri.
Huyu anataka upotege, utafikiriwe ndio benchi la ufundi.
Hawezi, mimi si master, mimi si mkulungwa.
hapana, Yakubu amekuwa na wakati mzuri sana JKT.
Yeah, of course. Na ni goalkeeper.
Mpaka na
Mimi kwangu sasa hivi ni goalkeeper namba 1 Tanzania.
namba 1 wa Tanzania.
Yes.
Masalanga ambaye mara nyingi hapati muda wa kucheza.
Yeah, Masalanga hapati nafasi kwa sababu mshindani wake pia ni miongoni mwa magolikipa bora sana kwenye Super Eagle. Ni goalkeeper ambaye anaitwa ni current.
Japo Yona sielewi kwa nini Yona.
Unaelewa? Ni mmoja kati ya
Anyway.
Kwa maana hiyo akitoka Yakubu siku hiyo tunaona kibao kinanyanyuliwa anaingia Masalanga.
goalkeeper mzuri sana. Basog. Ataingia Masalanga ambao mimi kwangu no doubt.
Sawa. Sawa.
Tuliangalia hata performance aliyoonyesha mechi ya nani?
Kwa nini ulimuuliza Yona?
Yo.
Yona kabla ya mechi ya mwisho ndo tuseme mpaka ligi inakamilika, yeye ndo aliongoza kucheza saves. Kabla mechi ya mwisho alishacheza saves 69.
Simesema watu wakubadilika hapo. Sawa. Mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars huko mkoani Iringa wametamba kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN kutoka na Tanzania kuwa na wachezaji bora wanaocheza katika ligi ya ndani tofauti na mataifa mengine yanayokuja kushiriki michuano hiyo. Na hii ni taarifa ama ni hoja ambayo inaambatana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Tusikie mashabiki wenyewe wanazungumza nini katika hilo.
Hapa ni mkoani Iringa, ardhi ya Chifu Mkwawa Wahehe wakiendelea kujimwaya mwaya, lakini kubwa zaidi hii leo ni kuelekea michuano ya Chani ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania. Nimezungumza na mashabiki wa Taifa Stars kutaka kufahamu ni kwa namna gani wanaona fursa ya kombe hili kusalia Tanzania kutokana na Tanzania kuwa mwenyeji, na wengi wao wanasema ni wakati mwafaka sasa kwa benchi la ufundi la Taifa Stars na serikali kwa ujumla kuhakikisha inawekeza nguvu humo ili kuhakikisha kombe linasalia nchini Tanzania.
Hii nafasi yetu nzuri ya kubaki na kombe letu hapa, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunaandaa hili kombe, lazima libaki hapa. Yeah.
Nini kinakupa hayo matumaini?
Timu kikosi kizuri. Tumejiandaa vizuri kama mnavyoona vijana wako Misri wanajipika pika huko. Sasa matokeo yatakuwa mazuri tu.
Hii ndio nafasi pekee ambayo kama Watanzania tunayo. Wachezaji wetu wajue kabisa Watanzania macho, mioyo, ile kiu yetu iko kwao. Kwa hiyo tunategemea wao ndo wahakikishe kwamba Tanzania tunafika hatua kubwa sana, kama sio kuchukua kombe kabisa. Hiyo ndio kiu ambayo Watanzania wengi tunayo.
Kuelekea michuano hii ya Chani ambayo itafanyika hapa nchini kwetu Tanzania, tuna imani kwamba kombe tunachukua kwa sababu inafanyika hapa hapa. Hatutotaka kabisa kwamba liende Kwa nchi nyingine, lazima alibaki Tanzania kwa namna ambavyo kikosi chetu kimejiandaa na kina wachezaji wazuri, kikosi kipana. Kwa nini tushindwe? Kwa nini tusiwe sisi? Kwa hiyo tuna imani kabisa tutafanya vizuri.
Agustino Kihombo ni shabiki kindakindaki wa Taifa Stars. Kwanza anaanza kuipa heko serikali kutokana na uwekezaji wa miundombinu kwenye sekta ya michezo.
Bwana, mimi mmoja nianze kuipongeza serikali ya awamu ya sita ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imewekeza kwenye miundombinu ya michezo na maandalizi kwa ujumla ya michuano hii ya CHAN 2025. Tunatamani tufike katika hatua nzuri na kama sio kuchukua kabisa ubingwa. Ninatamani sana kutokana na nafasi ya timu yetu, kikosi, wachezaji, ninaamini na ukiangalia mpaka sasa hivi wachezaji wako Misri kwa ajili ya kambi kujiandaa na hiyo michuano. Ninaamini kabisa watakaporudi wataonesha uwezo na kuitetea Tanzania. Kumbuka kwamba sisi wa Tanzania tumepewa nafasi ya vituo viwili. Hii ni heshima. Sasa unapopewa heshima ni lazima na wewe uitendee haki. Kwa hiyo mimi nina hakika kwamba it is our time. Huu ni muda wetu.
Kiukweli naamini kombe litabaki hapa kwa sababu sisi yani hatuwezi kukubali kombe liondoke, na tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana, wachezaji wako vizuri, vijana wana nguvu. Tunaona kabisa vijana wengi, kuna wengine wako kwenye timu nyingine nje, timu kubwa, kuna timu kubwa pia za hapa Tanzania. Kwa hiyo na imani kombe litabaki hapa Tanzania.
Hayo yote yatawezekana. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo na hii ni Viwanjani.
Sasa na Mohamed Nyaulingo kutoka Iringa na maoni ya mashabiki kuhusiana na kile ambacho wanakiona kwenye timu yao ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo ipo nchini Misri ikijiandaa na michuano ya CHAN. Lakini Katavi wenyewe pia wamedhamiria kuinua mchezo wa soka. Wadau wa michezo mkoani Katavi wametakiwa kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza vipaji vya mpira wa miguu mkoani humo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha ligi mbalimbali ambazo zitaibua vipaji vipya vya mchezo wa soka mkoani humo.
Utalii Cup ngazi ya wilaya ambayo fainali imelindima katika uwanja wa shule ya msingi Inyonga kumpata mwakilishi wa halmashauri hiyo. Wadau wa michezo wakitakiwa kuanzisha maligi mengi zaidi ili kuwa chachu ya kuibua vipaji.
Ninamshukuru sana mkurugenzi wetu Bwana Peter Chonile, anasapoti sana hususan kwa vijana. Ukiangalia wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza kwenye timu yetu ni wachezaji wazawa, wanatokea hapa hapa Inyonga.
Fainali hii imewakutanisha timu ya Polisi Mlele na Chonile FC ambapo Polisi Mlele imeibuka kifua mbele kwa bao 2-1.
Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata leo. Tumefanikiwa kuwa mabingwa wa ligi ya Utalii Cup mwaka 2025. Furaha yangu ni kubwa sana, sina cha kuelezea. Nawapongeza wachezaji wangu, kiukweli wamefanya kazi nzuri sana. Mpira ulikuwa ni mgumu, lakini kwa maandalizi tuliyofanya tumeweza kuibuka na ushindi.
Kwenye timu yangu nimeona madhaifu yapo. Ukiangalia katika mchezo wa leo, kipindi cha kwanza tulikuwa tumeshika kweli. Kipindi cha pili makosa yapo kwenye mchezo. Ukiangalia wapinzani wamejipanga, wametuadhibu. Tuendelee tu kujipa moyo timu yetu.
Mashindano haya yameambatana na zawadi mbalimbali kwa mshindi wa kwanza hadi wa tatu.
Kwanza mmecheza kama nilivyokuwa nimewaelekeza wakati nawakagua. Niliwaambia mpira huu ni mpira wa ridhaa, lazima tufanye fair, au sio jamani? Na nikawaambia msikaniane kwa sababu ni fainali, mtakaniana, lakini mmecheza kama nilivyokuwa nimewaelekeza.
Ni maandalizi kwa ajili ya ligi kubwa ambayo yenyewe zawadi yake ni shilingi milioni 10. Kwa leo mshindi wa kwanza atapata kombe na kiasi cha shilingi 450,000 kwa mujibu wa makubaliano.
Kwa ushindi huu wa Polisi Mlele anasubiri kuungana na washindi wengine kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Katavi kwenye mashindano ya Utalii Cup ngazi ya mkoa. Mwanaidi Waziri, Azam Sports.
Naam, huyo ni Mwanaidi Waziri kutoka Katavi. Na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo msimu wa kwanza wa mbio za Msakuzi Marathon umefanyika ndani ya hifadhi ya Pande jijini Dar es Salaam, ukishuhudiwa washiriki mbalimbali waliojitokeza kwenye mbio hiyo, huku mgeni rasmi akiwa ni mkurugenzi wa makumbusho jijini Dar es Salaam Noel Luoga aliyemwakilisha waziri wa utalii nchini Tanzania Mheshimiwa Daktari Pindi Chana. Hii ni taarifa ya Msakuzi Marathon.
Shukuru na niwakaribishe tena nyie kama Wadau ambao wameweza kuja kutumia maeneo haya, lakini endelee kutoa wito kwa wananchi wengine popote walipo, wanaweza akaja kufanya shughuli mbalimbali, muweze kufika kwenye maeneo haya mjionee mandhari na uumbaji wa Mungu na kutumia maeneo haya kwa ajili ya kufanya mazoezi mbalimbali.
Niwashukuru sana management ya Pande Game Reserve kwa kukubali jambo hili kufanyika hapa na kuhakikisha wanatembea na sisi. Tunapokwama tukwame wote, tunapofanikiwa tufanikiwe wote. Na siku ya leo kilele mmekiona kimefika. Basi kama ambavyo tumesema, adhma yetu kubwa kwanza kabisa ni kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupromote utalii. Tunatangaza utalii wa Pande, ni sehemu ya ajenda pana sana ya serikali kujaribu kutangaza utalii kwa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Pongeza dhati kwa mwenyekiti na mratibu wa timu na timu yake nzima, kwani mbio hizi zina tija si tu katika michezo bali kuhamasisha utalii na kujenga afya zetu, na hakika zimefanikiwa. Tumekimbia, tumeburudika, tumeona wanyama. Nimejifunza kuna mnyama anaitwa Dorothy, bahati mbaya ni Simba, nitamani awe Yanga, lakini tumejionea wanyama mbalimbali. Kwa hiyo unakimbia, hewa unayoivuta inatoka moja kwa moja kwenye miti na si zile za kule barabarani ambazo pia zina changamoto. Kwa hivyo kwa kweli ni tukio ambalo limefanikiwa na linaweza kuwa bora zaidi hapo mbele. Aidha, kwa kutumia pori hili la akiba la Pande, mbio hizi zinatoa uelewa na kuhamasisha jamii juu ya uhifadhi na pia kutangaza vivutio hivi muhimu kama hii hifadhi ya Pande. Hivyo wizara na Mheshimiwa Waziri anatambua umuhimu wa mbio hizi na anawapongeza sana washiriki wote na waratibu pamoja na mwenyeji wetu Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori yaani TAWA.
Naam, hiyo ni taarifa ya Msakuzi Marathon na inatupeleka mapumziko, na hii inakuwa ni tamati ya soka letu ambayo ilijaa taarifa mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, lakini nyingi pia zikiangazia timu zetu za taifa zilizopo huko nje ya Tanzania zikijiandaa ama nyingine zikiwa zinashiriki baadhi ya mashindano kwa maana ya AFCON ambayo ilikuwa inashiriki Twiga Stars, lakini Taifa Stars ilikuwa inajiandaa kwa ajili ya CHAN. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo Tanzania. Tunaenda mapumziko, tukirejea yapo mengi ya kuzungumza. Endelea kusalia hapo.